السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في محكمه كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. صدق الله العظيم. ويقول الحبيب المصطفى: اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ikiwa twaendelea na fitna za Dajjal sehemu yetu ya 14, twazungumzia masala ya uchawi. Uchawi namna gani ulivyogeuzwa ukawa ndio modern technology ya katika maisha yetu ya kisasa, ikawa ni elimu ya ajabu ya kuwa kila mwanadamu yuwataka kuijua elimu hii, ikiwa ndani kwa ndani si elimu bali ni uchawi unaongozwa na mashaitani. Mwenyezi Mungu ameweka wazi ya kwamba mashaitani kazi yao kubwa ni kuwafundisha baadhi ya elimu wanadamu, na elimu hii ndio inaopelekea katika ile uchawi ambao kwamba Mwenyezi Mungu au Mtume ametukataza nao. Nakumbusha tena katika mazungumzo yetu na kutahadharishana na hizi fitna za Dajjal, ya kwamba moja katika kazi kubwa za hawa Freemason duniani ni kuyapamba yale madhambi. Dhambi usilione kwamba ni dhambi, ni kupromote yale madhambi, kuyatangaza na kusponsa madhambi. Dhambi ya shirki, yani utaiona wewe si shirki billah, namna ilivyopambwa na namna inavyoenea duniani ushirikina, utashindwa ni nguvu aina gani hii inayoeneza ushirikina. Lakini ni kazi na biashara duniani ya kueneza madhambi. Wewe unapojitolea tu kwamba mimi ni mwanachama, basi utalipwa mamilioni ya kueneza madhambi na kuyapamba madhambi. Uchawi ndio unaongoza dunia sahihi, au wachawi duniani sahihi ndio wanaongoza control wa hii dunia yetu, inakontroliwa na wachawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hii kazi wanadamu wanaoifanya kiongozi wao ni shetani. Sehemu yetu ya 13 tulipozungumzia fitna za Dajjal, nilinukuu nukta moja muhimu, hii yatakiwa ieleweke.
Ibilisi alipomwambia Mwenyezi Mungu kwamba hawa nitawapoteza wanadamu, lakini alimwambia Mwenyezi Mungu illa ibadaka, kuna waja wako wale utakaowachagua sitowafikia kwa nguvu zako wewe Allah. Sasa ni jihadi ya kila Muislamu kuhakikisha wewe na wewe umechaguliwa na Mwenyezi Mungu ili sheitani asikufikie. Ndio pale tuamrishwa tuswali, tuamrishwa tutoe sadaka, tuamrishwa tuwe watu wema. Kwa sababu gani? Uingie katika wale waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia Ibilisi, inna ibadi, yani nina waja wangu mimi. Na sheitani akakubali kwamba wako waja wa Mwenyezi Mungu hawawezi kuaccess line yao. Suala, je, wewe ni katika waja wa Mwenyezi Mungu wale waliochaguliwa? Vitendo vyako ndio vitathibitisha. Hivi unavyovifanya wewe ndio utajijua kwamba mimi nimechaguliwa na Mwenyezi Mungu au sikuchaguliwa. Na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu si kulala na kuamka, la, ni kazi au ni mambo ya kuyafanya mema mpaka Mwenyezi Mungu akuchague. Si kazi ndogo bwana. Na Mwenyezi Mungu akikuchagua kutoka mwanzo mpaka mwisho wa maisha yako hupotei wewe. Hakuna hati unchaguliwa nusu nusu, umeishi wewe mpaka miaka 60, wafa mwaka wa 61, ati mwaka 60 Mungu akuchagua. Haiendi namna hiyo. Mungu hukuchagua toka mwanzo huko. Kutoka mwanzo Mwenyezi Mungu akuchagua mpaka mwisho. Hapa hii nukta ni nyingine itatutoa kwenye mada yetu, lakini tunataka hapa hawa wachawi. Mchawi Mwenyezi Mungu ashasema hafaulu katika kazi yake, lakini hafaulu kwa watu wema hawa Mwenyezi Mungu alioselect. Hafaulu sheitani. Sheitani wafaulu kwa wale ambao kwamba ni waja wake yeye, wale alionunua mwili wao. Haya, Mtume nyumbani kwake sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia, Mtume yuwapenda sana watoto. Mtume alikuwa akicheza na watoto, alikuwa akiwashauri watoto, alikuwa akikaa na watoto, alikuwa akitembea na watoto katika history yake sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alikuwa yuwapenda sana watoto. Ukisikia stori za kina Anas bin Malik, kina Abu Huraira, hawa walikuwa watoto wadogo bwana, si watu wazima, walikuwa watoto wadogo wakikaa na Mtume mpaka wakapata maelimu. Kina Abdullah bin Abbas, hawa walikuwa ni watoto wadogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwalea. Sasa wale watoto walikuwa na tabia, wakienda mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watoto Waislamu na wasokuwa Waislamu, Mtume alikuwa akiwasafu pamoja. Alikuwa hachagui Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani atu mtoto manani manaa. Kuna watoto walikuwa waenda mpaka kwa Mtume wakikaa naye, wakikaa na Mtume, wakila na Mtume, wakitembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya urafiki na mtoto mmoja wa Kiyahudi. Yule mtoto wa Kiyahudi, wazazi wake ni Mayahudi, walikuwa wakija mpaka nyumbani wale watoto, yule mtoto yuaja mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makure wale makafiri wa Madina wakaungana na Mayahudi, Uislamu wapanuka. Tutamsimamisha vipi Mtume Muhammad? Na haya ilikuwa ni mitingi toka Mtume yuko Maka, kila aina mipango inapangwa ya kuangamizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu ana watu wake, akiwa select huwafikii wewe, hata ukamfanya shari utajiona wawini wewe. Wewe utaona kwamba umempakia, umemtukana, umemkashifu. Alhamdulillah, kwenye ma Facebook atukanwa ustadhi, kwenye ma Twitter atukanwa, kwenye ma Instagram atukanwa, wajiona mfaulu, kumbe ndio wamtangaza. Inageuka kinyume, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Hawa jamaa kila wakichoma Qurani ndio watu wasilimu. Chunguza wewe, kila wakiuponda Uislamu, Uislamu ndio watangazika.
Mwenyezi Mungu ana mipango yake ya ajabu. Wewe utaona Qur'ani yaharibiwa, haiharibiwi bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ashasema nitaihifadhi, khalas, hakuna Qur'ani itaharibiwa na mwanadamu wala majini wala mashaitani hawezi kuigusa Qur'ani. Tatizo ni mimi na wewe tukiitupa Qur'ani ndio tutapotea. Tukiwa na Mwenyezi Mungu ile Qur'ani itatushika. Turudi kwa kijana mdogo huyu ambaye kwamba ni kijana, wazazi wake ni Mayahudi, walikuwa mtoto huyu amezoeana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale Mayahudi wakasema, tumrogeni Mtume Muhammad, tutafuteni mchawi bingwa duniani amroge Mtume Muhammad. Basi akatafutwa wachawi. Katika wachawi aliotafutwa yule top 1, manake mpaka sasa hii kuna ma top star, the top 3, top 5, top 3 musician, top 5 movies, top, basi hao ma top top hao. Akatafutwa top 1 au katika top 3 wachawi waliokutawala Arabuni wakatafutwa. Kisha akachaguliwa mmoja katika hawa, nani best? Akachaguliwa Labid, mmoja katika mchawi mmoja Kiyahudi alikuwa akiitwa Labid. Huyo ndo alikuwa master of all. Akaulizwa, utamweza Mtume Muhammad? Akasema nitamweza. Wataka nini? Akasema fanyeni mpango wowote, nataka unyele wake mmoja. Huyu mchawi bingwa asema, mukitaka mimi nimroge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka unyele wake mmoja muniletee. Jamaa wakapiga mipango, wakafikiria tutapata vipi nyele ya Mtume Muhammad. Ikapigwa mipango. Mmoja katika wao walioko pale Mayahudi wakasema, ni lazima tupate mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kuingia nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani atatafutwa? Wakamtafuta yule mtoto wa Kiyahudi. Huyu tumfuate baba yake, ahongwe baba, amtume mtoto wake akafanya hiyo kazi. Mtoto ni mtoto, huyu mtoto alikuwa hana hatia. Baba akamwita mtoto wake akamweneza, akamwambia wenda nyumbani kwa Mtume, basi ukienda chukua kichana kile kichana anachochana Mtume Muhammad, kichukue uje nacho niletee. Yule mtoto akenda akaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kucheza cheza na Mtume pale na kula, akakiona kile kichana. Alipokiona akakumbuka maneno ya babake, akakichukua kile kichana, na aliambiwa usionekane na mtu. Akakichukua kile kichana akatoka nacho, akaenda nacho akampa baba, yani akampa babake. Alipompa babake, yule Myahudi Labidi, yule mchawi, akaambia nawapatia 48 hours, mtamwona atakavyobadilika Mtume Muhammad. Basi naam, Mtume katika ile wiki moja, katika kitabu cha Abdullah Saleh Farsi, Mungu amrehemu, amekiandika hichi kiswa, asema ilichukua siku 40. Yeye kwa elimu yake asema ilichukua siku 40 Mtume Muhammad mpaka akajihisi kwamba hayuko sawa. Riwaya nyingine alichukua 1 week tu. Yoyote utakaokubali wewe. Sasa tutakujua sisi, lakini wana historia wabisha, yani historia zinaweza kutofautiana, hazina matatizo, bora zisitoke kwenye context ya Qur'anul Karim ikenda kinyume yake. Huyu bwana akamroga Mtume, urogi ukapita. Yule urogi imekwenda mpaka akasema sasa nimemaliza kazi yangu. Yule Labidi akatoka mjini, alikuwa ameletwa tu kama guest, ameletwa akafanya kazi akamaliza atoke. Sasa alama zikaanza kutokeza kwa Mtume. Alama ya kwanza Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha aliyoipata kwa Mtume ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwa Aisha, na ilikuwa si kulala kwa Aisha, ilikuwa kwa Hafsa. Mtume si alikuwa na wake wanane ndani ya mji wa Madina. Katika riwaya Sasa Mtume ilikuwa kila siku ana siku, kila mke ana siku yake. Siku hiyo Mtume alipokwenda kwa Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Aisha akamwambia, Rasulullah, leo si hapa, mbona nakuona umekaa muda mrefu? Mtume akatoka kwenda kwa Hafsa. Hiyo ni ishara ya kwanza. Ishara ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuja kuiona ni katika kula kwake kulibadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mlaji, akajiona yuwala zaidi kuliko kile kipimo chake. Riwaya nyingine ilikuwa tofauti. Riwaya nyingine wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali yoyote kitakayokuwa, lakini Mtume alijihisi kwamba mimi siko sawa. Siku hiyo alipoingia kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, akitoka msikitini akaingia kwa Sayyidatuna Aisha. Alipoingia kwa Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Aisha akamwona Mtume yani hayuko sawa. Akamuuliza, ya Rasulullah, una nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, najiona mimi siko sawa. Sayyidatuna Aisha akamtandikia mkeka wake. Mtume alikuwa akilala kwenye mkeka, kwenye kapeti yake ile, akamwekea pilo Mtume alale. Mtume akalala. Akilala hakumaliza hata dakika moja, Mtume akashtuka. Akishtuka Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshtuka kiasi ya kwamba Sayyidatuna Aisha mpaka akamuona Mtume kushtuka kwake kutoka usingizini. Akamuuliza, ya Rasulullah, una nini? Akamuuliza mara ya pili, ya Rasulullah, una nini? Akamuuliza mara ya tatu, ya Rasulullah, una nini? Mtume pumzi juu. Akamwambia, yale lile swali langu nilokuuliza nishapata jawabu. Atani malakani fi naum, asema nimelala, wamekuja malaika wawili nilipokuwa nimelala. Asema nilipolala tu hivi kwa ubavu wa kulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walikuja malaika wawili, yani pale pale, na si ndoto, kwa sababu Mtume alikuwa akiona kama unavyoona wewe kwenye ndoto, na alikuwa akiona zaidi unavyoona wewe kwa macho yako. Hiyo ndo katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uchawi kazi yao kubwa ni kukuonesha wewe kama hivi Mtume nilivyosema. Tushatoka huko nyuma, part 11, part 12 tumezungumza hiyo point tuko nayo ya Labid na Mtume Muhammad kumroga kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wale malaika mmoja alisimama kwenye kichwa cha Mtume na mmoja akasimama kwenye mguu wa Mtume, wakawa wazungumza, yani conversation. Huyo wa kichwa amuuliza yule mguuni. Hadithi iko katika Sahihaini, katika Sahih Bukhari iko hichi kiswa kimezungumzwa, maana usije kaona ustadhi kihistoria ameitoa wapi, pengine kiko kwenye Sahih Bukhari kiswa hichi. Ndio asbabu nuzuli, ni sababu ya kuteremka Suratul Falaq na Suratul Nas. Ile suratu qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Na qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hizi sura mbili ukizisoma translation yake utajua wazi kulikotokea haya niliyoyasema. Sasa yule malaika aliyekuwa kwenye kichwani amwambia huyu aliyekuwa miguuni, amuuliza huyu alilala na nini? Yule amwambia huyu alilala ni mgonjwa. Yule akamuuliza ugonjwa wake alionao nini? Akamwambia huyu ugonjwa wake amerogwa. Nazungumza lugha ya Kiswahili ndio uelewe. Wajua nikizungumza lugha ya Kiarabu utajifanya kama ni maneno ninakosea lugha. Kurogwa. Mtume alirogwa sallallahu alaihi wasallam. Wajua mara nyingine unaweza kusema mchawi gani mimi atanipata. Mtume alipigwa bomu naye, lilirushwa bomu kwake. Itakuwa mimi na wewe. Sisi tumejaa uchafu, si majumbani, si kwetu tunavyotembea nayo, sisi hali tulionayo yaweza kukupata. Sheitani Mwenyezi Mungu amempa pawa, ndio mmoja katika mtihani wetu aliotupa. Sasa usijigambe waswali sana ukajiona hakuna kama mimi. Iko siku Hujui mwisho. Waswahili wanasema maadamu waishi hujesha kuumbwa wewe. Ghafla uweza ukabadilika ukawa mwingine. Jamaa akafikiria huyu ni yule ustadhi, huyu ni yule mtu fulani. Ndio maisha. Sheitani akisha kupata power ya kuaccess katika mwili wako, accessing katika maisha yako, khalas, imani yako uliokuwa nao ndio itakutetea. Yule bwana malaika aliyoko miguuni akawa waulizana, akamwambia huyu mgonjwa wake ni nini? Akaambia huyu amerogwa. Aliyemroga nani? Ni Labidi. Mtume yajua, hamjui Labidi ni Labidi. Amemroga na kitu gani? Amemroga kwa unyele. Wazungumza malaika kwa malaika, Mtume yuwasikia na yuwaona. Amemroga na kitu gani? Akamroga na kichana chake na unyele wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule urogi wenyewe ameufanya wapi? Akamwambia Biiru Dharwan, kwenye kisima cha Dharwan. Kiko kisima kimoja chaitwa cha Dharwan. Kila kabila walikuwa na visima vyao, na mpaka leo tarehe ya leo ukienda Madina waweza ukavitembelea vile visima. Viko baadhi ya visima viko mpaka leo, vingine vimevunjwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amelala huku yuwasikia zile conversation between malaika aliyoko mguuni na aliyoko kichwani. Sasa yule akamwambia huyu amerogwa na unyele kwenye kichana chake na urogi wenyewe uko kwenye kisima cha Biru Dharwan. Mtume akashtuka sasa pale. Aliposhtuka Mtume ndo amwambia Sayyidatuna Aisha, ule wasiwasi wangu nilokuwa nao leo nimeupata, jibu yake nishalipata. Akamweleza pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Ammar bin Yasir, akamwita na Sayyidina Ali radhiallahu anhu na Bilal bin Rabah radhiallahu anhuma, akawaeleza hii habari. Wakatoka pamoja na baadhi ya maswahaba wakenda mpaka kwenye kile kisima cha Dharwan. Wakifika Mtume akaamrisha yatolewe maji yote. Maji yakaanza kazi, maswahaba kutoa maji, maji yakatolewa, maji yakatolewa, maji yakatolewa, mpaka kisima kikawa kikavu, hakina maji. Saidina Ali akaambiwa, Mtume akaambia Saidina Ali, shuka sasa, nenda kakitafute hicho kichana, utafute huo unyele. Na hii ni moja katika elimu ya tiba ya kiuchawi. Uchawi kukutoka wewe ni mpaka upate ule mzizi ulipodungwa. Waswahili wasema mwiba uchomeapo ndipo unapotoka, uutoe ule mwiba ndio wewe kutatuka. Na haya yawezekana. Hizi ruqya tu sharia alizoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko. Wewe wajiona siku zote apata tabu tabu, jichunguze. Sikwambia uende kwa mganga ujichunguze, si utajihisi mimi siku zote nilikuwa hivi, mbona nina swali? Mtoto wako yaswali siku zote, mtoto wako yuatii siku zote, mtoto wako ni mpole, ghafla wamwona kitoto chalipuka na bangi havuti. Hapo kuna mushkili. Ikiwa chavuta bangi khalas, lakini mtoto mashallah havuti bangi, hali miraa, hali pombe, huyo ambadilika na kitu gani? Hapo sasa utajua hapa kuna hasad imemwingia. Hasadi ikikupata, aini likikupata, inageuka uchawi kila inapopanda. Ile sumu ya hasadi ikipanda kwenye mwili ndio unakuwa uchawi. Uchawi si lazima mchawi mwenyewe akuroge, la, ile hasadi ulionao mwilini iki overload katika mwili ikaja mpaka 100% hasadi yako imekuja katika mwili, sasa yamwagika, ndio inageuka ile hasadi kuwa ni uchawi, mpaka ujisomee rukia. Waweza ukajisomea mwenyewe, waweza ukatafuta mtu akusomee, yote yawezekana. Sasa wewe ikiwa huwezi kujisomea ama huzijui zile sura za kujisomea, ni mpaka utafute msomaji mchaji Mungu akusomee. Saidina Ali akashuka, kumbe alikuwa kuna jiwe. Sasa jiulize, yule mchawi alifika vipi chini ya kisima kikiwa kina maji, akaweka jiwe na akaweka kile kichana na unyele wa Mtume, alifika vipi? Sasa ndio huo uchawi. Wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, hawa mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, kazi yao ni kuwafundisha wanadamu uchawi.
Tayari sasa hapo sijui tuelewana sasa. Huyu Labidi baada ya kuchukua kichana cha Mtume na unyele akafanya kazi yake ya urogi, alikitia kichana chini ya kisima, kisima kilichokuwa na maji. Maji, Saidina Ali radhiallahu anhu asema yale maji yalipokuwa yakitolewa kwenye kisima yamebadilika kala rangi ya yelo, maji yako rangi ya yelo. Mtume Saidina Ali akapanda na kile kichana, ametia mafundo 7, riwaya nyingine mafundo 12, kulingana na Suratul Falaq aya zake na Suratul Nas aya zake. Mtume akakishika kile nyele, kile kichana, akawa yuwafungua kila kifungua fundo la kwanza yuwasema qul a'udhu birabbil falaq, akifungua ya pili asema yani akisoma ya pili lafunguka fundo la pili, fungo la tatu, fungo la nne, fundo la tano, fundo la sita, mpaka mafundo yote 12 yakafunguka. Mtume akajisikia sawa, akajua mimi niko sawa. Fatawadhaa, akatawadha Mtume, akasubuhi ndo akawaeleza maswahaba wake, hizi ndio aya. Wewe unapokuwa attacked na hawa wachawi, hizi ndio aya kombozi. Shamaliza eh? Mada tulionao ni mada ya uchawi. Wachawi ndio wanao control dunia katika maisha yetu ya kisasa. Lengo la mchawi ni gani? Lengo la mchawi ni control of human body. Lengo la mchawi ni kucontrol mwili wa mwanadamu kamilifu. Acontrol macho yako, acontrol masikio yako, acontrol mikono yako, acontrol miguu yako. Mchawi au sheitani akisha kucontrol mwanadamu katika haya mambo manne, khalas, hata ukamwambia nini, ni summun bukmun umyun fahum la yarjiun, harudi huyo. Hata ukampiga bomba la kuswali haswali huyo. Ati umlete msikitini aswali alale ili ndio aswali alfajiri, atalala wakati wa kuadhini atatoka ende zake. Huyo ashakwisha, ashatukuliwa na sheitani. Sheitani akishakukubana kutoka ndabu. Topic ya mwisho next week inshallah nitakueleza wale waliojiingiza wakashindwa kutoka. Sikwambii maswahaba, mimi nakwambia watu wa kilimwengu. Sisi tunaoona wamefaulu duniani, kumbe ni kuangamia kwao. Kitu kikubwa anachokihitaji sheitani ni controlling of human body. Akisha kucontrol mwili wako huwezi kujitoa. Na wewe chukua mfano, wakati wa swala alfajiri we kumeadhiniwa, pengine mwadhini umeusikia, basi angalia ule mwili wako namna unavyokuwa mzito kuswali. Sasa utajipima wewe controlling yako ya sheitani na controlling yako ya malaika. Pale unapojiona mwepesi wa kuinuka, basi utajijua kama kidogo wewe uko sawa. Kuna wengine ndio kabisa akiamka saa 2 asubuhi hata adhana kwamba sikusikia, na alam naiweka sikusikia. Dhalika rajulun bala shaitanu fi udhunihi. Maana Mtume aliulizwa ma balu rajul, ni vipi kuhusu mtu iwalala mpaka alfajiri yaadhiniwe na asiamke kuswali? Mtume asema huyo bwana amekojolewa sikioni mwake na sheitani. Sheitani anakuja anakukojolea kabisa kwenye kitanda wewe. Ndio kaona kwenye Mtume atufundisha wakati wa kulala, soma dua, soma kul huwallahu ahad, soma kul a'udhu rabbi falaq, soma kul a'udhu rabbi nas, soma ayatu kursi, alladhina amanu, aya za mwisho za suratul Baqara. Sheitani hatoweza kukurubia kwenye kitanda chako. Hizi ni vita between sisi wanadamu na sheitani mpaka kufa kwetu. Ndio mwanzo nikasema hata magonjwa sisi tulionayo, wewe unapokuwa mgonjwa, kitu cha kwanza jiulize, magonjwa haya ni ya hospitali ama ni ya mashetani? Ukijua magonjwa haya ni ya mashetani, usipoteze pesa hospitali, kazana na ruqya. Na ukijua ni ya hospitali, sasa utabalance, hospitali utakwenda, madawa utatumia na ruqya itatumika, ila kuna balance namna hiyo.
Wana mtu taabani, miaka 3 mgonjwa, miaka 4 mgonjwa, akwambia ninapoteza mamilioni. Muulize tu swali moja, mpoteza pesa ngapi sasa hospitali? Karibu 30,000, 40, 50, kila daktari haonekani magonjwa yangu. Muulize magonjwa yako ya hospitali ama ya shetani? Sasa mtafute mwalimu sasa akueleze kwamba ya shetani ni gani. Hiyo ni mada ambayo kwamba sasa hatuizungumzia hapa, lakini ninakueleza tu ule urahisi wa kujua kazi ya shetani anayoifanya. Mtume asema hivi kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, fa idha ahbabtahu. Hapa tulizungumzia kuna miujiza ya mitume, kuna karamat ya mawali watu wema, na kuna uchawi wa mashetani. Yule anayefuata episode zangu za fitna za Dajjal, hapo hujapotea jamaa, sha connect. I'm just refreshing tu zile mind to connect na khutba yetu leo. Sasa katika miujiza ya mitume, sisi tuko kwenye waumini sasa. Mwenyezi Mungu asema Muislamu akafanya ibada za faradhi zote, kisha ukaongeza na sunna ukawazifanya kisawasawa, yani wafanya sunna. Asema Mtume, Mwenyezi Mungu asema kwamba atamwita Jibril, kisha yomwambia Jibril, huyu Ustadh Omari mimi nampenda kwa sababu yuwaswali afanya ibada zote za faradhi na ameongeza na sunna yuwafanya. Kisha Mwenyezi Mungu yomwambia Jibrili, na wewe mpende Ustadh Omari. Jibrili akisha kunipenda mimi atazunguka dunia nzima, ardhi yetu yote, akiwaeleza malaika na wanyama wanaosikia na kila living things zinasikia ya kwamba huyu Ustadh Omari wapendwa na Mwenyezi Mungu na nyinyi mpendeni. Basi unapita mahali paka anajua kama wapendwa na Mwenyezi Mungu, paka, panya nyumbani akitungulia hivyo ajua huyu wapendwa na Mwenyezi Mungu. Sijui kama tuelewana jamaa. Na sasa kinyume chake ni hivyo, ukitukiwa na Mwenyezi Mungu, mbuzi akikuona kuogopa. Mungu mwenyewe ashatangaza wa kutukia wewe, ushanunuliwa na sheitani. Basi akisha kutukia Mwenyezi Mungu ni kinyume hivi, ni kinyume chake. Basi Jibril anatangaza dunia nzima, unajulikana wewe na Mwenyezi Mungu kama unapenda. Sasa akikupenda Mwenyezi Mungu, haya maneno yasikizeni sasa vizuri, kisha ndio tuwafananishe na mchawi. Mwenyezi Mungu asema akikupenda atakufanya wewe ni rafiki. Rafiki kwa lugha nzuri ni wali. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Jua wewe mwanadamu, ukitaguliwa na Mwenyezi Mungu ukawa wewe ni walii, walii siku zote hana hofu kabisa wala hana huzuni kabisa. Hao ndio mawalii wa Mwenyezi Mungu. Tusiende kwa maswahaba kwanza, tuache hapa kwanza, tuzuie. Asema akikupenda Mwenyezi Mungu, kuntu samaahu alladhi yasma'u bihi. Mwenyezi Mungu asema ata control masikizi yako, utakuwa unasikia kile anachokitaka Mwenyezi Mungu. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na macho yako au maono yako, muono wako, utaona namna ya Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye uone. Ata control masikio yako Mwenyezi Mungu, na you control masikio yako na maono yako. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono pia, mikono yako Mwenyezi Mungu ataya control yeye, na miguu nayo Mwenyezi Mungu ataya control yeye. Sasa yatukue opposite. Sheitani akikununua wewe, ukisha kujitolea muhanga wewe ni wa sheitani, sheitani ata control macho yako. Na ndio hii logo ya Freemason wanaotangaza, they will control us from what we hear, what we see and what we think. Mwili mzima shakutukua. Sisi tukontroliwa, tunachokiona chote ni media wanachokitaka wao. We huona anachokuona Mwenyezi Mungu, waona wanachokitaka wao, na utaamini wale kile wanachotuonesha, na tutakiamini sisi. Ndo hapa mimi nikakwambia sisi hatuoni anavyotaka Mungu.
Si haya tunayoyaona mpaka misikitini. Saa ikiwa ni dali 1 twasema ni saa 7, na ni 1 ni 1. Huwakubali wewe utakuwa 1 ni 1 ni 7. Ile mshale tukupeleka kwenye 7, wewe wasema ustadhi hajui saa. Tumekontroliwa mind yetu mpaka 7 twasema ni 1, 1 ni 7. Na tukubali saa ya Muislamu yote tu hapa aliyovaa saa, mwambie saa ngapi sasa? Atakwambia saa 7. Mshale uko wapi? Uko kwenye 1. Mwambie upeleke kwenye 7, kwamba a hiyo ni urongo wewe ustadhi, wewe una akili wewe. Ati ajifanya na akili sana. Lakini ni ujua tupelekwa sisi, wapelekwa wanavyotaka. Mimi nakwambia hizi saa tukazibadilisha hapa, si tushafanya. Kila mtu aingia, ustadhi, mbona saa iko kombo? Ile akili tufundishwa toka skuli na tumkaa makini, wadanganywa nayo wakubali. Basi tubadilikeni, hatuwezi kubadilika. Haya maneno nitakwambia mimi mbele mbele ndio utanielewa wewe. Hapa ndio si rahisi kunielewa. Mpaka leo sisi tuamini alikwenda kwenye mwezi ni Armstrong, na hakwenda mpaka leo. Sisi tuamini hakwenda, na hakwenda scientifically. Nani atakayekubali maneno yangu? Nitakuja kueleza siku nyingine hapo. Hakuna alikwenda kwenye mwezi, watudanganya miaka mingi sana, lakini imani yetu tukubali kwamba wakwenda kwenye mwezi hao hawakwenda marongo. Turudi kwa Mtume, tunadhani tushaelewana. Mtu mu'min yukontroliwa hivi na sheitani anamkontrol hivi. Mifano miwili na hadithi niliyoitoa mwanzo, ittaqu farasata almu'min fa innahu yanzur binurillah. Hii ni hadithi katika Imamu Tirmidhi ameipokea, lakini baadhi ya scholars wasema si hadithi, ni maneno ya Amr bin Abi Qais. Wasema vovote itakavyokuwa, lakini scientifically proven kwamba haya maneno ni ya kikweli. Mtume asema iogopeni vision ya mtu mu'min, kwa sababu yule mtu mu'min kuona kwake vision yake ni ya Mwenyezi Mungu. Na mfano iko, angalia Nabii Musa alayhi salam, mfano miwili nitakaoitoa, mmoja kwenye Qur'ani, mmoja kwenye historia. Lakini kwenye Qur'ani iko mifano mingi sana. Asia mke wake Firauni alipomshika Nabii Musa mtoto mchanga, Firauni alikuwa anataka kumua. Alipokuwa sasa ataka kumua, maneno Asia alipomwangalia yule Nabii Allah Musa, akamwambia Firauni katika Qur'anul Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qurratu aynun li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Ambaye muangalie vizuri huyu mtoto, huyu atatufaa, huyu ni mtoto mzuri. Alijuaje? Ndio Mtume akwambia vision ya mtu mu'min akiona anaweza kuambia future, lakini vision ya mchawi akikuona atakwambia future vile vile. Ni kujua sasa wewe huyu ni mchawi, huyu ana huyo, huyu si mchawi, huyu akiangalia huyu yuko sawa, huyu yuko sawa. Saidina Omar kumalizia vision yake, alikuwa kwenye mimbar siku hiyo watoa khutba kama leo, na wakati wake mwaka wa 23 Hijiria, Saidina Omar alikuwa ametoa majeshi, mmoja katika majeshi ya kufungua miji ya Iran. Miji ya Iran ilikuwa ikifunguliwa Fursi huko na maswahaba. Mmoja alikuwa ni Saria, mmoja katika maswahaba wema. Bas huyu sahaba alikuwa amekwenda na jeshi pande ya Naharawint. Mpaka leo kijiji hiki kiko ndani ya Irani, mpaka leo kimefunguliwa na Waislamu. Basi Saidina Omar, imagine, Saidina Omar yuko kwenye mimbari ya Mtume Madina, ametoa speech ya kawaida, mara ghafla yuwasema ya Sariyat aljabal, ewe Saria nyuma ya jabali. Akapiga akasema tena, ewe Saria nyuma ya jabali. Akasema mara tatu, ewe Saria nyuma ya jabali. Maswahaba kwa msikitini wamjua Saria na hayuko msikitini. Saidina Omar anrukwa na akili, astaghfirullah, ni vipi? Swala ilipomalizika, maswahaba wenzake wakamuuliza, ya Amira almu'minin, wewe umemwita Saria, yuko wapi? Saria hayuko. Saidina Omar radhiallahu anhu, riwaya nyingine hakujibu. Akafuata Saidina Ali akawaambia kwamba Saidina Omar anachokiona nyinyi hamkioni, nyamazeni hivi hivi.
Sari alipokuja sasa, ameingia msikitini, wamekuja na ukombozi, wamekuja, yuko msikitini, awaambia maswahaba wenzake, awaambia Waislamu wenzake, asema ushindi tuliopata ni sauti niloisikia ya Saidina Umar akiniambia nyuma ya jabali kuna jeshi laja kuvamia. Sasa angalia ule umbali wa Saidina Umar Madina na Iran. Wewe una CCTV hapo ukikieka, wajiona bosi wewe, na ni uchawi tule. Watu wanaona vision ya Mwenyezi Mungu hawa. Aona Irani, hakuna TV, hakuna technology. Hapo tunapozungumza hakuna TV, hakuna technology hapa. Haya yote nikikwambia mimi ni uchawi huu. Hata video call waniona mimi, hunioni, si mimi ule. Wewe una mwingine. Maneno magumu haya. Ndio nakwambia mimi mpaka uwe na external ndio utanielewa. Hapa neno hivi utasema au sana changamkiwa anandaa. Sina ndaa, niko fresh mimi. Lakini nakwambia wewe uelewe hiyo ulimwengu unavyokwenda, unakwenda kiuchawi, kaa chonjo. Leo kuna World Coin imekuja Kenya. World Coin hii unakwenda unapimwa, inachukuliwa rekodi yako ya jicho. Basi kisha kuchukuliwa ile rekodi yako ya jicho unapewa 7,000. Hii ilianza, ilikuja 2005. Serikali wajifanya ati hawajui, wajua what is going on, wajua serikali. Lakini walipoona watu sasa wameshtuka, imejulikana, ndio wafanya fujo. 2005 na rafiki yangu mimi asema alifanya World Coin kwa 500, sasa hii ni 7,000. Wewe fikiria upewe 7,000 tu ati uende ukajipime jito basi. Waona tu ni kitu cha kawaida. They want to control us, wanakutaka mwili wetu ndio wa control. Wakiushika ikiwa hawaupati spiritually, basi waupate kisasa. Lakini umaskini, tumefanywa maskini kiasi ya kwamba hata ukaambiwa, nikakwambia mimi ukubali 7,000 hizo zikija Malindi hizo, watapata customer wengi sana. Serikali sasa imeistopisha Worldcoin, eh? Wajifanya ati hawaelewi, itafunguliwa, yafanywa kwa siri siri, wenyewe wasema data fulani sio zaibiwa, lakini hili jicho hili kuna retina ndani. Hii retina iliyoko ndani ina information zako wewe zote, wala mgoka wala miraa kilo ngapi, wavuta bangi saizi gani, tembo wana kiasi gani, zote zajulikana, jambazi, mwizi, zote yajulikana. Yasemekana retina ile data yake ni zaidi ya fingerprint. Sasa wao akichukua ile wafanya nini? Hatujui wafanya nini. Waona raha tu, zapiga zile 5,000 zione raha na 7,000 hizo, lakini hujui wajifanya nini. Hizi ni vitu lazima tuvichunguze, usiende tu hivi hivi na ghafla zitaletwa maskuli yetu hapa, mpaka tuwe chonjo. Ghafla zitaletwa maskuli zetu. Hawa hawataki wazee wa miaka 70. Kuna mzee wa miaka 60 ankwenda ambaye hatakiwi, hatakiwa na vijana vijana tu, na vijana wetu wanavyopenda mabandos na mapesa na manini, wataingia kwenye mitego. Jamaa, tutazungumzia fitna za Dajjal, sehemu yetu ya 14 leo, season 2, tutazungumzia uchawi. Tujiepusheni na uchawi. Uchawi sio ule wa zamani. Uchawi sasa hivi imekuwa ni modern technology. Mwenyezi Mungu atuhifadhi watoto wetu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi wenyewe, Mwenyezi Mungu atuhifadhi imani zetu na hizi fitna za Dajjal. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.